Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Na tena tumekutana taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Zuchu. Zuchu bana, kuna peji moja hapa imeweza kuposti video yake alipokuwa kule Nigeria, usiku ambao ulikuwa tuzo za Sound City MVP zilikuwa zinatolewa, licha kuwa Watanzania hakuna aliyepata hata mmoja. Hiyo ni bad news kabisa. Wasanii Diamond Platnumz alikuwa kwenye kategori kama 6, Zuchu alikuwa kwenye kategori kama 5, lakini alikuwepo mwanadada Fina kama sijakosea, lakini vile vile S-Quiz. Hakuna yeyote aliyefanikiwa kuchukua tuzo. Hakuna yeyote aliyechukua tuzo. Wote wa Tanzania tumeangukia pua, si Zuchu, si Mondi, si S-Quiz, wote tulirudi mikono mitupu. Sasa licha kuwa tumekosa tuzo, lakini na vitu vingine tukose kweli, hata kusifiwa. Ndio maana kuna picha na videos tofauti tofauti za mwanadada Hamisa Mobetto, ametuwakilisha vizuri sana, alipendeza, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kikweli alikuwa anaonekana sana kule alipokuwa kwenye tuzo za Sound City MVP huko Nigeria. Zuchu pia kuna video hapo imeweza kupostiwa, alikuwa amependeza kwelikweli, alikuwa amewaka, anacheza cheza muziki vitu kama hivyo. Licha ya kuwa tumekosa tuzo, lakini kupendeza tulipendeza na show. Zuchu alifanya bonge la show, show babu kubwa, alikimbiza mashabiki walikuwa wana enjoy muziki mzuri kutoka kwa Zuhura Osman Kopa. Yote na yote tunasema kwamba next time tutashinda, mwaka mwingine tutashinda. Kama tujashinda mwaka huu, basi next year tutashinda. Ni swala la muda tu, tuendelee kuwa na subira na tusikate tamaa. Sasa tuangalie video ambayo imeweza kupostiwa hapa kwenye peji ya Udaku hapa, alafu tuone pia wadau wanasema nini baada ya hiyo video kwa imepostiwa, akimsifia kwamba Zuchu ni mzuri sana, Zuchu yuko poa na alipendeza kweli kweli. Kabla kuangalia video, huyu akasema kwamba Zuchu alipendeza mno, akasema kwamba hebu jamani acheni basi uongo, Zuchu hajui kupendeza. Wasema hivyo viatu alivyovaa Zuchu vinaitwa ponda male kufa kwaja. Wasema Zuchu ni mzuri sana, alafu kamwili ana kamwili fulani hivi hakachoshi kukaangalia, yuko vizuri sana huyu mtoto wa kike. Tumheshimu, tumkubali, tu appreciate urembo wake, namkubali sana Zuchu, yuko vizuri. Wasema walai ana umbo fulani hivi, yani umbo fulani hivi, Simba asingempenda huyu dada angependwa hata na mastaa wengine. Naombeni mniamini mimi kwamba hata kama Diamond asingempenda Zuchu angependwa na mastaa wengine. Ana kamwili fulani ambao ni kazuri akakuvutia. Kwa hiyo si Diamond tu kumpenda Zuchu, bali hata mastaa wengine wangeweza kumpenda. Kwa hiyo lakini kwa sababu kashapendwa na Diamond, Platnumz mwenyewe anamiliki, ni msanii wake, mke wake, mpenzi wake, rafiki yake, vyote ni vya kwake. Wasema kwamba mno, alafu ni karembo ka Zuchu jamani, kanapendeza, kana sura ya kitoto, lakini Zuchu ana miaka 30 sasa hivi. Zuchu ana miaka 30. Yaani Zuchu anamzidi mpaka Harmonize mjue. Zuchu ni mkubwa kwa Harmonize. Zuchu ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli. Zuchu hata Rayvanny pia wanaweza kulingana na Rayvanny. Kwa hiyo maana yake unaona Mbosso ni mdogo kwa Zuchu. Kwa Zuchu umri umeenda, wa mwaka 93, kwa sasa hivi ana miaka 30. Wasoma wasompenda wapimwa akili. Zuchu ni uwe, Zuchu ni uwe. Asema mno ni karembo jamani, mimi nakapendaga sana aka dada. Yani kanaishi maisha simple, alafu hakana mambo mengi kama watu wengine. Hapo tu ndo nakanifanya ni date na nikapende kwelikweli. Zuchu nakupenda mwenyewe jamani, nakupenda kipenzi changu. Nakupenda kipenzi changu Zuhura. Wasema kwamba yote kwa yote ni wa kawaida sana, hata msifie vipi. Huyu dada ni wa kawaida mno. Wasema imagine naye anaitwa Zuhura. Wasema this girl yuko vizuri sana. Zuu, no hiyo milaba au ulikuwa unaenda mazoezini. Sasa unavaje hivyo? Ndio maana tunakwambiaga haujui kuvaa.
Kwamba hizo raba alizovaa Zuchu ndio maana wanamwambiaga hajui kuvaa, lakini ukimwambia hajui kuvaa ana mind, anachukia. Kwa sababu unavaje maraba afu umevaa nguo ya hivyo afu unavaa na raba. Kwa hiyo ulikuwa unatakiwa uvae viatu ambavyo vinaendana na hiyo nguo na sio kuvaa maraba. Watu wanakataa kabisa Zuchu, wanamwambia unazingua kuvaa hizo nguo, unazingua kwelikweli. Wasema kwamba mbona kama kanenepa siku hizi, au ndo mimba ambao wanaisema kina Baba Levo, au ndo mimba ambao wanaisema kina Baba Levo kila siku kwamba Zuchu ni mjamzito. Wasema mbona kama kanenepa kidogo, au ni kamera. Wasema na trako katoa wapi jamani hilo? Sisi tunalijua hana shape lolote. Tunaomba mpige picha Zuchu wetu, hao wengine ni wa Nigeria, sio Zuchu huyo. Hilo shape kalitoa wapi wakati inajulikana kabisa yeye ni flat na alijisema mwenyewe mpenzi wake mume wake kampendea kifua wala si makalio. Wasema kwamba Zuchu wamfaa sana uliko wa moto. Wasema kwamba kapendeza kuliko Hamisa Mobetto, huyu dem anapendeza mpaka anakira. Kwamba alipendeza kuliko Hamisa Mobetto, anapendeza mpaka anakera. Wasema acha uongo bana, acha uongo. Tangu lini akawa na hips jamani Zuchu? Wasema Baba Levo tuko bize na Dr. Taletale huku mengine tuyataki. Wasema kwamba acheni kumkuza sana, ni kabaya jana sura ngumu kama uchumi wa Tanzania. Wasema alafu alikataa kutangaza tangazo la bia, alafu anakaa uchi. Basi watu angetangaza bia kuliko kukaa anavyojiachia hivyo, mpumbavu huyu. Usema du, hiyo gauni ndo anavaa na raba. Ni mshamba huyu mtoto wa kike, hajui kuvaa nguo gani avae kwa wakati gani na sehemu gani. Kwa sasa huyu anacheza nini jamani? Hebu tuacheni basi, kwa kweli kapendeza, lakini hapana, hajui kujipangilia nguo za kuvaa. Sasa unavaaje nguo kama hiyo afu unavaa na miraba? Kama sio ushamba ni nini? Watu wa Zanzibar si mna shida gani? Kwa hapo Zuchu wanakuambia ni ushamba. Unavaje raba laba na hiyo nguo, kwa hiyo haviendani kabisa. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, wewe dada. Wasema alipendeza sana lakini hivyo viatu za jamani, hapana. Mzunguko mweusi. Wasa kwamba hizo raba sasa na hapo na hiyo nguo haviendani hata kidogo. Sema tu ni ushamba, huyu binti hajui kuvaa. Wasema Zuchu wamfaa kweli kweli, ni wa moto na kupenda sana wewe mwanamke. Lakini sasa ndio uvae raba kwenye hiyo nguo. Zuchu na yeye ni mshamba kweli. Ni hajui hata fashion zinakaaje. Zuchu umepuyanga, wanasema Watanzania, kwa alichokivaa umekosea sana. Ubadilishe muonekano, ujue kuvaa vizuri. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata vitu zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unaivaa, unaigusa mara moja, alafu unakuwa umehakikisha kabisa kila tutakapopostia sisi wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comment kwa taarifa mob. Ciao.